Mwanamke kabisa aliokamilika. Yale si mataputapu yale.
Mama, lakini si unaona kabisa kaumia mkono. Unataka apikaje?
Ameumia? Kwani amekatika mkono huyo? Eh? Mkono umekatika? Mwanamke huwa haumwi. Na ni lazima apambane kuhudumia familia yake. Yaani wewe kidogo tu umekuwa mkono kama mlemavu.
Mama, sijui unataka nini mama.
Umezipata wapi James? Kwa maana kati naondoka hapa ulikuwa kabwela tu. Na mpaka sasa unashinda tu nyumbani. Unaondoka kwa masaa tu na kurudi.
Bwana, wewe usitaki kujua. Ila wewe jua tu mimi nazo hela za kumweka Suzi mjini. Kwanza uone madini yani nimevaa. Yote ya madini haya.
Yaani mambo yanabadilika sana. Unaongea kama Madam Boss vile. Na inavyoonekana utaendelea kushine Madam Boss. Umepata mwanaume mwenye pesa zake.
Hakuna kitu kama hicho. Maisha yanatakiwa uhangaike. Ukisema ukae tu, hakuna kitu ambacho kinakuja hivi hivi.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe.
Karibuni. Vipi mume wangu, matibabu yanaendeleaje?
Mama, niambie ukweli.
Ukweli kuhusu nini sasa?
Ukweli kuwa haumwi na umeutumia ugonjwa kama sababu ya kuja nyumbani kwangu kunisumbua.
Unasemaje wewe? Mimi nimekwambia ninaumwa. Hivi kuna mtu anaosingizia kuumwa eh? Na kwa nini nyumbani kwako mimi niwe ni mzigo? Kwa umeshanichoka kwamba mimi ni mzigo kuja hapa kwako. Nakuuliza. Bado nina nguvu zangu unaniona mzigo. Wewe utakuja kunijali mbwa wewe?
Sasa mama, we kama unaumwa, kwa nini vipimo havionyeshi tatizo lolote lile? Daktari kasema wewe haumwi kitu chochote.
Mimi nitajuaje? Labda kuna mtu ananifanyia uchulo. Na ndio maana daktari haoni vipimo. Kwa hiyo mimi ni mtabiri. Mimi nisingizie kuumwa.
Acha kusingizia mambo ya kishirikina mama. Acha kabisa.
Sasa Keni, unataka nisemeje? Eh? Mimi naumwa. Halafu madaktari wanasema vipimo havionekani. Sina ugonjwa wowote. Sasa ni kitu gani hapo kama sio uchulo? Huo si uchulo huo mwanangu. Eh? Huo ni uchulo. Halafu wewe baada ya kuwaumiza kichwa bado unaniambia we mama umekuwa mzigo. Wewe. Hey.
Mama, basi ungekaa huko huko kijijini ukatibiwa na waganga wako, waganga wa kienyeji. Ndio kuna miti shamba huko mama. Mjini kuna miti shamba huko. Ah.
Mimi unajua siwaelewi, kwani kuna nini? Ken,
Sasa kama nimerogwa, mimi nifanye nini? Na si ndio mbea mwenyewe huyu. Eti jamani, mimi sielewi. Uelewe ni kiziwi wewe.
imekuwaje huko?
Ni kama ulivyosikia mke wangu. Tumefanya vipimo vyote. Mama haumwi.
Yaani mimi sielewi. Mama anasema anaumwa na vipimo vinaonyesha iko sawa.
Unajua mke wangu, mama atakuwa amefanya makusudi tu ili aje hapa. Hali yetu yenyewe naijua mwenyewe. Kwa sasa sina kazi mimi. Na pesa yote nimeenda kuimwaga kwa ajili ya kufanya check up yake. Kumbe mtu mwenyewe hata haumwi.
Ila mimi na uhakika kwamba mama hawezi kudanganya kwa kitu kama hicho.
Nina uhakika Emi, mama anadanganya. Na ndio maana toka alipofika alikuwa anakwepa sana kwenda hospitali.
Sasa tutafanya nini na mwenyewe anasema anaumwa?
Sijui Emi, sijui mke wangu. Hali yetu sio nzuri kabisa. Na akiendelea na huu mchezo wake mama, sijui itakuwaje kabisa.
Labda kweli anaumwa, lakini sio ugonjwa wa vipimo. Si unajua kijijini kazi ni nyingi sana. Pengine ni uchovu ulimzidia, ndio maana akaa anaumwa. Tumwache apumzike ili mwili usipate msukosuko. Pengine atakuwa sawa mume wangu.
Mke wangu, sikufichi. Yaani mimi sielewi kabisa. Na isingekuwa ni mama yangu, ningekuwa nishamtimua hapa.
Keni, hebu punguza jazba kwanza.
Sijui hata nifanyaje mke wangu. Watu tunateseka, yeye analeta mzaa mzaa. Hivi anajua hizi pesa ni za mchezo mchezo eh? Yaani nakwambia, na kama nisipopata kazi mke wangu, tunalala njaa. Tutalala njaa humu ndani. Wewe si upo utaona.
Umeniita?
Ndiyo. Kuna kitu gani ambacho kinachoendelea kati yako na jirani yako?
Unamaanisha nini?
Mbona nakufatafata sana?
Kama nilivyokuambia, yule ni msumbufu sana. Alipita kunisalimia.
Mimi sio mtoto mdogo Suzi. Najua kuna kitu kinaendelea, ila hutaki kuniambia. Ni sawa, lakini hakikisha unamaliza mambo yako mapema kabla hajaleta mtafaruku baina yetu. Tumeoana na nataka uaminifu kati yetu, na ndio maana nakupa nafasi ya kutatua matatizo yako bila kuyaingilia. Na kama hutaki kuniambia ni sawa, but make sure unamaliza mapema.
Ni kweli kuna jambo, lakini nitayamaliza mwenyewe. Usijali.
Vizuri, unaweza kwenda.
Asante.
Linahitaji sahihi yako bosi.
Weka hapo mezani, nitalipitia baadaye. Alafu mimi natoka sasa hivi naenda kwenye kikao, na nikitoka huko napitilizia nyumbani. Kwa hiyo na wewe ukimaliza majukumu yako utaenda nyumbani tu, sawa?
Sawa bosi.
Okay.
Ulienda tena kwa Suzi?
Ulikuwa sahihi sana sweet. Suzi alikuwa akinisaliti na yule bosi wake. Nimeenda kumwambia kwamba najua kila kitu Na wala hajakataa.
Ila James, sasa akatae nini? Akati kila kitu kiko wazi.
Nitamfanya Suzi alipie kwa hili, kwa sababu haiwezekani mtu aniache saa 2, saa 3 aolewe. Ina maana huyu alikuwa ananisaliti kitambo. Sasa mimi huwa siachiki kizembe. Yaani ukiwa na mimi, ukitaka kuniacha mimi, basi ufe wewe au nife mimi.
James.
Tutaona.
Sasa utafanya nini James? Na wakati tayari sasa hivi kashaolewa na ni mama mjengo.
Sasa nitakwenda kuongea na mwanaume wake. Asipumbazwe na huyo Suzi. Inatakiwa kujua rangi yake halisi.
Safi kabisa. Wow. Unajua James, mimi utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Mimi niko pamoja na wewe.
Yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama,
Halo. Habari za siku nyingi. Salama. Hivi kakako si bado ni askari magereza eh? Kuna jambo nilikuwa nataka unisaidie. Kuna mtu alikuwa jela kule kule alipokuwa anafanyia kazi. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kujua kama bado yuko jela au ametoka na kutumia maelekezo yake. Nitashukuru sana kama ikiwa mapema. Asante sana. Okay, uwe na siku njema. Sawa.
moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke.
Umefuata nini?
Usiwe na wasiwasi mama. Umri umeshaenda mpaka sasa hivi. Na upo kijijini unafanya kazi nyingi sana. Lazima mwili ushtuke na kupata maumivu. Lakini mama, mimi nina uhakika ukipumzika utarudi kwenye hali yako ya kawaida kabisa.
Kwa hiyo unaniita mimi ni mzee, si ndio?
Sijamaanisha hivyo mama. Naongelea hali ya afya yako kwa nia njema kabisa mama.
Naona unatamani sana mimi nizeeke ili nife, si ndio eh? Kwa hiyo wewe unanitabiria kifo. Maana hilo swala la uzee umeling'ang'ania. Ushawahi kunikokea moto? Sina kuuliza.
Haya yote yanatoka wapi tena mama yangu?
Pole sana binti. Sasa kwa taarifa yako, bado nipo sana tu. Sifi ng'o kwa taarifa yako. Na hapa utang'oka au wewe ndo unashirikiana na wale wanaoniloga.
Kuna nini tena?
Hakuna kitu. Ni mkwe wangu tu amekuja kunijulia hali. Unaenda wapi baba?
Natoka mara moja. Baadaye.
Naona unajiona umefanikiwa kunigombanisha na mwanangu, si ndio? Yaani naongea ananipuuza, halafu wewe unatabasamu. Si mwanamke wewe? Zaa Ili uje uone uchungu wa mtoto. Mgumba we. Naongea na mwanangu ananipuuza. Alafu anakuweka mbele kama toka bwana, hayo usiniangalie mimi.
Mama, mimi sijafanya kitu. Kile kitu umefanya wewe mwenyewe.
Namuuliza hapa ananinyamazia. Afu wewe, haya mume wangu, haya mnacheka. Mnaniona mimi ni mpuuzi. Ndio ujue mimi sijaja na gari la ng'ombe. Na jeuri vile vile. Ndipo na wewe mwanamke wako eti mnaniona nimezeeka. Nimezeeka mnanikokea moto. Mnajiko wapi na yapokee simu? Halo Nasma. Marahaba za huko. Huku sio kwema. Yaani sio kwema kabisa. Na kuhitaji kesho asubuhi na mapema uje huku. Nina mambo nataka kuongea na wewe. Mwanangu, nimekwambia njoo. Tutakuja kuyaongelea huku huku. Sio mambo ya kuongelea kwenye simu.
Basi sawa mama.
Na ukikuta wazimu wangu umeshanitibuka, utonikuta. Naomba ufanye haraka. Sasa mtu mwenyewe anakuja ananipanda kichwani.
Naenda kufua. Toa na nguo zako.
Na kweli, maana nilikuwa na lundo balaa. Ngoja nikachukue.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza.
Mbona ni nguo zako tu? Na za Shem ziko wapi?
Atakuja kufua mwenyewe akitoka kazini.
Kwa nini ajitese wakati mimi nipo? Anaenda kazini na anarudi amechoka. Eh? Kwa nini nisimsaidie tu? Na mimi niko hapa.
Sitaki kukupa mzigo na kukufanya usikie, kwa sababu hapo unanisaidia kila kitu, unafanya peke yako.
Nafanya hivi kwa kupenda. Wewe nenda kalete tu.
Hapana, wewe fua za kwetu tu. Na hata hivyo nguo za kivu sio nyingi, na akijua umemfulia sidhani kama atafurahi.
Baba anasonga ugali.
Safi kabisa mtoto wangu mzuri. Good girl. Soma ya pili.
Dada anapika ubwabwa.
Safi kabisa jamani, mtoto wangu mzuri, umeiva. Sasa hivi unajua kusoma vizuri, unajua kufanya hesabu vizuri, yani soma. Good girl, good girl kabisa. Lazima nikutafutie eh?
Okay.
Lazima nikutafutie zawadi this week, sawa?
Yes.
Au nikutoe out? Ngoja nikapokee simu. Sawa binti yangu mrembo.
Sawa.
Endelea kufanya hesabu hapo.
Umeona mwenyewe mama, vipimo vimeonyesha kuwa huna tatizo lolote.
Hivi Keni, mpaka nife mwanangu ndio utaamini kama mimi ninaumwa? Eh? Sasa kama vipimo havijaonyesha chochote, wewe ndio pa kuangalia upande wa pili. Hivi nikisema labda nimerogwa, uniamini mwanangu? Kwa hiyo mimi nikae nisingizie kuumwa kila siku? Eh?
Sio hivyo mama. Tunahisi kutokana na umri wako pamoja na kazi ambazo unazifanya, ndio maana unapata maumivu ya mwili. Hivyo basi tumeona kama ni vyema ukikaa hapa na ukapumzika vya kutosha mamangu, kisha utarudi nyumbani tu.
Mwanangu, hivyo kwa nini huniamini? Eh? Nimeshakwambia kwamba kuna mtu ananifanyia mchezo. Eh? Mimi wananiloga. Yaani hiyo uamini usiamini. Eh? Yaani hiyo amini kabisa mwanangu. Mimi sasa hivi nahitaji kutibiwa kwa mtaalamu.
Sisikilizi mambo ya kishirikina hapa mama. Ungekuwa unalijua hilo ni bora ungebaki huko huko ukatibiwa kuliko kuja kutumalizia pesa zetu hapa.
Unasema nini wewe? Kwa hiyo kuja hapa kwako ni makosa. Kutumia vihela kidogo tu unaumia. Eh? Haya, zile hela zangu ambazo nimezitupa kukusomesha. Mm? Uliniona mimi ni mpuuzi? Eh? Au ndio ule usemi kwamba tembo hashindwi na mkonga wake? Sasa wewe mbona unanibwaga mapema sana? Eh? Kwa hela gani ambazo umetumia wewe? Nikikwambia unilipe gharama zangu utaziweza? Ni mangapi nimekufanyia wewe? Nimeumia kwa ajili yako. Au kitembea unajitutumua na kuangalia tu? Eh? Wewe bado ni sikio, haliwezi kupita kichwa. Kaa jitafakari, alafu jichunguze. Akili zako zinatakiwa ziroli kwa kwenda mbele, sio kwa kurudi nyuma. Mimi sio mpuuzi kama hivyo unavyonichukulia. Mimi nauma unaniletea masiala. Mbona wewe nilikuwa nakufunga hilizi mpaka viunoni?
Mama, wewe jua hivyo tu. Utakaa hapa, utapumzika vya kutosha. Ukiwa umekaa sawa, utaondoka. Ila kwa sharti moja tu mama. Utapokuwepo hapa nyumbani kwangu, sitaki fujo. Na hili mama tumeshaliongea zaidi ya mara 10. Nadhani tumeelewana mama yangu.
Kwa nyumbani kwako naishi kwa sharti. Eh? Naishi kwa masharti nyumbani kwako. Mbona mimi nimekula bila masharti? Eh? Ni kitu gani hasa wewe unachojiona kama unajikweza? Hujanijua vizuri wewe.
Nimekuja kuchukua vyombo.
Chukua tu. Asante kwa chakula chako.
Hakuna shida. Kuna kitu kingine unahitaji?
Hapana, wewe nenda kalale.
Naona Shemu leo kachelewa sana kurudi.
Nimeongea naye, kaniambia ipo njiani anakuja. Wewe nenda kalale na mimi naenda kulala.
Aya, tena nikupeleke chumbani kwako.
Amna, usijali. Nenda mwenyewe.
Ah bwana, tena nikupeleke.
Sawa. Unataka kunipeleka chumbani na vyombo?
Ndiyo, nakupeleka chumbani kwako, alafu vyombo napeleka jikoni.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua
Shemeji, hujalala mpaka saizi?
Karibu Shem.
Kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza.